Naam, katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi katika maeneo hayo tupate kujuzana haya, ambapo basi nikafika katika eneo moja ambapo kuna jamaa mmoja katika eneo la Kivaa kule Masinga, ambapo mapenzi aliyokuwa nayo mwanadada wa hapa kwa mumewe yaligeuka shubiri jamaa huyo alipompora pesa alizonuia kupanua biashara yake. Na duru za kuaminika zinasema kwamba jamaa huyo alimpora dada huyo shilingi 10,000 na kuzitumia kulewa mtaani. Siku hiyo jamaa alipora nyumbani usiku akiwa mlevi, alifika akiwa mlevi, alipata mkewe akipakia mizigo yake kwenye lori. Yaani jamaa anachukua pesa ambazo ni za mke wake kupanua biashara, alafu anaenda kutumia kulewa. Mke alipoona hivyo alibeba mali yake akaishia. Sasa sijui hapo utawasaidiaje. Anyway, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule, eneo la Flamingo kule Nakuru, ambapo sijasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alikataa kuchanga pesa za kufanikisha ndoa ya binti yake akidai kuwa alikuwa ametumia pesa nyingi kumsomesha. Taarifa ni kwamba jamaa huyo sema kwamba alikataa. Akasema nimetumia pesa nyingi kumsomesha huyu msichana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo basi kumchangia tena, nichangie binti, kwa nini nichange pesa zingine na tayari nishatumia nyingi. Kwani ushatumia nyingi? Wacha niache kuongea mbaya. Yaani unakataa kusaidia mtoto wako in short. Haya, niachane na hayo, nivuke mpaka kule eneo la kule Ahero Kisumu, ambapo si yasemekana kwamba kuna mwanamke mmoja hapa, mwanaume na mwanamke of course, alilazimika kuomba msamaha baada ya mkewe kupigania chakula wakiwa kwenye sherehe. Ona, watoka na mke wako mwaenda kwenye sherehe mahali kujipa raha, kujivinjari, lakini wakati alikuwa peana chakula, mke akaamua kung'ang'ania na kwenye laini anapigania chakula mpaka mwanaume akaona aibu, akaamua akasema, oh, samahani, samahani, mke wangu amefanya hivyo, lakini samahani. Anaomba msamaha kwa sababu kwa niaba ya mke wake. Okay, haya. Yaani mke ndiye anang'ang'ania chakula na si mume. Haya, mwanaume ni food. Simacha. Anyway, na vile vile pia nikaenda katika eneo la Limuru hapa Kiambu, ambapo si kuna mwanadada mmoja wa hapa alipigwa na butwa aliporejea kwake na kupata bwanake alikuwa ameuza kila kitu na kutoweka. Yaani siku hizi, kitambo ni wanawake ndio walikuwa wanatoroka kwenye ndoa, lakini sasa hivi yasemekana kwamba kule Kiambu eneo la Limuru, mke mmoja alirudi nyumbani akapata mzee aliuza kila kitu na akatoroka, anahepa mke wake. Na unapotafakari juu ya hayo, kuna kisa kimoja nimalizie kile cha jamaa mmoja ambaye naye alifanya mambo ya kushangaza. Alifika mahali ameajiriwa na bosi fulani, ambapo huyo bosi ameoa mke wake ambaye ni kwa kutoka kule Uchina, na hivyo basi walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hivyo jamaa akafika mahali bosi wake alikuwa anakataa kumlipa pesa, na jamaa anajua ana pesa. Kwa hivyo jamaa kila aliamua kuiba mke wake. Jamaa alikataa kulipa, akasema nitajilipa. Kujilipa nini? Akachomoka na mke wake, akapiga selfie akiwa na mke wa bosi wake, na bosi ajui ako wapi. Ah, ulimwengu na mambo bana. Ah, naipa na mke mwenyewe M-China, mchinku. Anyway, ndio pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe pale, au sio? Kwenye YouTube channel pale, kwenye pita pita za